Kwenye interview ya Diamond, Baba Levo ameisifia sana ile interview na kusema kwamba ni interview moja bora sana Tanzania. Amejaribu kumwambia Diamond asimjibu Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu Harmonize kafilisika hata kule South Africa amepigania randi 10,000 ambao sasa na milioni 1,500,000. Harmonize mpaka kunyanyua ngumi na kuigombania hiyo hela. Inawaafect kiasi gani kama Konde Gang? Vitu kama hivyo kuonekana vinakuwa vipo exposed, vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya video tumeviona kwenye mitandao ya kijamii vikimuonyesha Harmonize anagombana kule South Africa.
Sometimes unapoona vitu kama hivi huwa napata ghadhabu sana sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi unapoongelea Baba Levo ni mheshimiwa huyu, na anapokuwa mheshimiwa maana yake ni kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba hii ni serikali, lakini muda mwingine anatuforce au anatulazimisha sisi tuje kumwataki yeye vibaya, na sipo hapa kumwataki vibaya, ila nipo hapa pia kushauri kwa hichi kinachoendelea, au kwa yeye pia kitu anacholazimisha kiwe na wakati sio sahihi, na pia haikustahili kwa yeye sasa hivi kwa nafasi yake alionayo, cheo chake alichonacho, sio vizuri kabisa.
Okay.
Kwa sababu ukiongelea kwanza hilo la kumwambia Diamond kwamba usimjibu huyo amefilisika na nini, yani tuseme hapo, yani anaingiza uchawa bado.
Okay.
Yani anaingiza, unaona kabisa kwamba anapiga uchawa Pro Max, kwa sababu sakata pia la South Africa chanzo ni yeye.
Okay.
Kuna kwa Tanzania wasiojua issue ilikuwa hivi, Harmonize yupo casino sehemu ya starehe na nchi za watu South, ametulia na marafiki kama unavyojua sehemu za starehe.
Ndio.
Sasa Baba Levo naye yupo kule kama unavyojua.
Ndio.
Yeye pia akaja wakasalimiana vizuri kama unavyojua kila mtu na mambo yake. Sasa basi katika hapa na pale Baba Levo baada ya kula unywaji, yani kwamba unajua sometimes kwamba unaweza kapiga kitu muda mwingine akili, umeelewa?
Okay.
Unavyojua tena kama unavyojua tena mambo ya alcohol, akaanza kumwataki shemeji yangu mimi au shemeji yetu sisi Konde Gang ambaye ni Kajala.
Okay. Ndio.
Tena anamuongelea sio kwa mazuri, kwa ubaya, kitu ambacho hata wewe brother leo hii mtu atoke kwanza kumuongelea vibaya mke wako, lazima utajisikia vibaya, au mpenzi wako lazima utajisikia vibaya.
Ndio. Yeah.
Na ndio kitu Harmonize mdogo wangu ajisikia vibaya sana na ajisikia uchungu, kwa sababu huwezi ukamwata Kajala au ukamuingiza Kajala sehemu ambayo ya public ya watu, sehemu ambayo nchi za watu, sehemu ambayo haikustahili umuongelee kwa ubaya. Na ninajua ninaposema ubaya, unajua mdomo wa Baba Levo, yaani akiamua kukanyagia ubaya anakanyaga kweli.
Kwa sasa hapo tunaomba tuweke wazi. Kwa hiyo Harmonize amegombana na Baba Levo au amegombana na watu wa kule?
Yes.
Maana hapo bado watu wanajiuliza kuna kitu gani hapo kinaendelea.
Ugomvi mkubwa
Ulikuwa ni Baba Levo amegombana na Harmonize.
ni Baba Levo na Harmonize.
Okay.
Na sio kama yeye anavyokuja kusema au hata picha mjongeo zilivyo mtandaoni kwamba Harmonize ndo kagombana na watu wateja, si watu ambao,
Mpaka polisi wakaitwa kule Harmonize.
kitu ambacho si kweli. Ugomvi ni Baba Levo na Harmonize, na chanzo ni yeye Baba Levo kumwataki Kajala.
Okay.
Na kwa nini unamwataki mtu ambaye hayupo na unamwongelea kwa ubaya? Kwa nini? Ndio shida ilipoanzia. Shida ilipoanzia, shika huku shika huku, mwisho wa siku kama unavyosema, kama nilivyosema hapo awali kwamba yule Baba Levo sasa hivi ni mheshimiwa, akatumia cheo chake ile sehemu watu akamsaidia akatoka, na sio watu, ni walinzi wa pale. Kilichotokea sasa, Harmonize amepaniki. Unajua tena amepaniki kwa nini unamwongelea hivi?
Okay.
Yaani kumuuliza kwa nini? Na unajua sehemu kama zile mtu unapouliza damu kishachemka lazima uongee kwa panic. Kwa nini unamwataki mke wangu?
Ndio.
Ndio shida ilivyoanzia.
Ikaanzia hapo.
Ikaanzia hapo. Na bahati mbaya hawakufanikiwa kushikana mwilini, wakamzuia huyu, wakamzuia huyu.
Okay.
Basi ndio ikawa mshangao mkubwa uliotokea pale, na ndio hata picha unazoziona. Na niweke wazi kwamba hakuna ugomvi uliotokea kwamba wamepigana au mtu kazurika, bali chanzo ilikuwa hicho kurushana maneno ya watu. Sasa najiuliza kitu kimoja. Kwa nini Baba Levo unasambaza hizo video kwa ubaya? Kwa nini unaongea kwa ubaya kumuongelea Harmonize? Sisi Team Konde Gang utajisikiaje? Na mimi nikiwa kama mwanafamilia wa Harmonize nitajisikiaje?
Nitajisikia vibaya.
Okay.
Nitajisikia vibaya. Na isitoshe pia sisi huyu mheshimiwa sasa hivi pia ukiangalia tuna mambo yake mengi.
Ndio.
Na tukisema tuyazungumze hapa tutaishia jela.
Okay.
Na hiyo naweka wazi, tutaishia jela. Kitu ambacho yeye yani tunamheshimu.
Kwa hiyo mnamheshimu kwa kile, kwa nani? Okay.
Na nikwambie kitu kimoja brother, na Watanzania wote wajue hakuna mtu peace katika wasanii, yani peace ambaye hataki ugomvi. Acha yule bouncer wake Harmonize, acha au mazoezi yake yote, lakini mtu ambaye anapenda amani kuliko ugomvi au vita ya aina yoyote ni mtu peace sana.
Ndio.
Ukiona mpaka anakuja kuzungumza au anakuja kupaniki, basi hicho kitu kweli kimemkaa hapa. Sasa Baba Levo asifanye hivyo.
Okay.
Asifanye hivyo.
Kwa hiyo wewe kama kaka Harmonize, najua upo karibu sana na Harmonize. Harmonize kweli kafilisika? Maana yake kwamba anafikia hadi hatua ya kugombania landi 10,000, 1,500,000.
Kwanza niseme kitu kimoja, yani kwa sasa hivi hakuna msanii yoyote Tanzania hii mwenye pesa kumzidi Harmonize. Ndio msanii namba moja. Najua kuna watu watabisha, lakini ukweli ni huo.
Okay.
Harmonize ni msanii mwenye pesa nyingi Tanzania. Hakuna msanii yoyote anaye, ukiacha hizi sifa, yani ukiacha sifa, ukiacha ushabiki, tunaongea ile real kwamba Harmonize ana pesa kuliko msanii yote Tanzania.
Ndio.
Na hivyo basi hawezi leo hii akagombania landi 10,000 ambao sasa na 1,500,000 za Kitanzania.
Okay.
Haiwezekani. Yani haiwezekani. Yani kwanza yeye atajizalilisha yeye mwenyewe, pia anatuzalisha sisi wa Makonde wote, yani tunaonekana hatuna maana. Yani Konde Gang leo hii gombanie 1,500,000, Konde Gang, Konde Gang, Harmonize agombanie 1,500,000, kitu ambacho si kweli.
Lakini ndio inavyosemekana sasa.
Kitu
Baba Levo ameweka kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa anagombania landi 10,000 ambao sasa na 1,500,000 ya Kitanzania.
Hii ni chuki. Hii ni chuki. Na niseme kitu kimoja, chuki alionayo Baba Levo kwa Harmonize ilianza leo wala jana, ni ya muda mrefu. Na jinsi sakata hili lilivyo mtandaoni kwa sasa, mabishano yalivyo kwa sasa kuhusu hii arena, ingekuwa Baba Levo sio mbunge, yani ingekuwa Baba Levo si mbunge, basi tungeona mengi sana, tungeona mengi tofauti na haya tunayoyaona sasa hivi.
Hebu tunaomba utuweke wazi pia, hivi kwa nini Baba Levo na Harmonize wana kesi nyingi sana? Kila ikifika kwenye hizi kasino tunasikia kesi. Chanzo cha ugomvi wao huwa ni nini hasa? Kuna kiini gani ambacho huwa kinaleta ugomvi wao kati ya yeye na Harmonize?
Yani kiini kabisa, ugomvi kabisa ulianzia Harmonize kabla hajatoka WCB.
Okay.
Na zipo sababu nyingi, lakini sababu kuu hii moja, wivu wa kimaendeleo.
Okay.
Yani Harmonize wakati yupo WCB hajaondoka, Baba Levo yupo WCB akiwa kama chawa, Harmonize alikuwa kama ni msanii. Harmonize alianza kupata mafanikio mengi kuliko yeye. Kwa hiyo ikaanza wivu, kwa nini kwamba huyu Makonde anapata sana kuliko mimi? Kwa nini huyu ananyota kuliko mimi?
Kwa ni wivu.
Ni wivu. Hiyo ndo sababu kuu. Zipo sababu nyingine ndogo ndogo na ni, lakini sababu kuu
Kuna zile skendo tunasikia kwamba Baba Levo kama anatumwa hivi kwa na Diamond Platnumz amwataki Harmonize.
yani hiyo inawezekana kwa 85% kwa sababu huu ugomvi wa
Hiyo nayo iko vipi hapo? Hivyo vitu mnaviona Konde Gang pale, mnaviona hizo sekeseke zinavyoendelea?
sikiliza, ugomvi wa Baba Levo na Harmonize hujaanza leo katika masuala ya starehe, namaanisha kasino, kwenye kumbi mbalimbali na hata kwenye hizi show show, kipindi ambacho Harmonize bado yupo WCB.
Okay.
Zishatokea vurugumai nyingi sana ambazo watu wengi hawajui.
Ndio.
Yani kwa maana kwamba Watanzania mpaka waone kwamba ile story au ile issue mpaka ishie kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kipindi hicho mtu ambaye alikuwa anamaliza kesi zao ni Diamond Platnumz.
Okay.
Alikuwa anamaliza kimya kimya. Sasa hivi huwa zinakuja hadharani kwa sababu muda mwingine anapotokea hiyo issue kwamba tayari washatengeneza mazingira, nenda kafanye hiki.
Okay. Ndio.
Kwa sababu ugomvi sio wa kwanza.
Yeah.
Si ilitokea hapa hapa Tanzania ugomvi kama wa kasino. Baba Levo huyu huyu akasema kwamba Harmonize kuna bosi alitupa hela tulikuwa tunagombania, anataka kunidhulumu 500,000. Kweli Harmonize wa kugombania 500,000 au 1,000,000? Harmonize leo hii sio kugombania 500,000, 5,000,000, hata 10,000,000, yani hawezi akagombania hata siku hii, bali yeye ndo atawapa watu kama msaada na sio yeye kugombania.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa mazingira kwamba haya ni ya kutengenezwa au ya kutumwa kwamba Baba Levo kafanya hiki.
Ndio.
Na ndio maana nikasema Ingekuwa Baba Levo sio mbunge kwa issue ilivyo sasa hivi, tungeona mengi sana.
Okay.
Na mimi najaribu kumwomba sana asifanye hivyo, kwa sababu anapomwata Harmonize ajue kwamba Harmonize ni Makonde, ana Makonde ambayo imekuja kutengeneza Konde Gang ambao ni kina sisi huwa tunakwazika.
Okay.
Sometimes hata mimi huwa napata ghadhabu sana sana.
Okay.
Sasa ikifikia hatua hiyo kitalazimisha tuongea kwake, mwisho wa siku unaona kabisa anaweza kutumia mamlaka yake kutupeleka hata jela, kitu ambacho hatutaki tufikie huko. Kwa hiyo tunamheshimu na yeye ajitahidi hata kwa theluthi ndogo kutuheshimu au kumheshimu msanii mwenyewe Harmonize.
Okay. Ndio.
Yes.